Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Tunaendelea na kuiangalia Sabato. Tunaendelea na kuiangalia Sabato. Na leo tupige hatua kidogo tumwangalie Yesu anasemaje kuhusu Sabato. Kuhusu Sabato. Tuko katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 12. Jana tuliona kwamba kwenye kipindi kilichopita tuliona wanafunzi wa Yesu walipokuwa na njaa wakaanza kuvunja masuke wakila. Wayahudi hawakupendezwa, lakini Yesu akawaambia hapana, mimi nimeruhusu kwa kuwa mimi ni Bwana wa Sabato. Sasa tuangalie tena kitu gani kingine kilitokea siku ya Sabato. Sura ya 12 kuanzia mstari wa 9. Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao, na tazama, yumo mtu mwenye mkono umepooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kisha akamwambia yule mtu, nyoosha mkono wako. Akaunyoosha, ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Amen. Pendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV na wa kipindi chetu hiki chema cha mkate wa leo, bila shaka uko pamoja nami na unafuatilia sana mambo haya ninayofundisha. Tunatazama kichwa kinachosema kwa nini Yesu aliwakemea wa Sabato wa wakati ule, washika Sabato wa wakati ule. Kwa nini Yesu aliwakemea washika Sabato wa wakati ule? Hapa tunakutana na kisa kimoja. Yesu akiwa ndani ya sinagogi, kulikuwa na mtu ana mkono umepooza. Sasa wale wapinzani wake Yesu, yani Mafarisayo na wenzao, wakamwambia, je, ni halali kuponya mtu siku ya Sabato? Ni halali mtu akiwa mgonjwa aponywe siku ya Sabato? Je, watu wanaweza kuponywa hata siku ya Sabato? Walisema hivyo ili wapate kumshtaki. Angalia Yesu alichowaambia, akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato asiyemshika akamwopoa? Yaani kuna mtu gani mwenye kondoo siku ya Sabato ametumbukia shimoni asimuondoe kwenye shimo? Halafu anasema, je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Sasa angalia Yesu anachosema. Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kwa kifupi anawaambia kumponya mtu siku ya Sabato ni halali, kumuokoa kondoo aliyetumbukia kisimani siku ya Sabato ni halali, kufanya mambo mema siku ya Sabato ni halali. Kwa hiyo hakuna shida kufanya mambo siku ya Sabato. Kisha akamwambia yule mtu, nyoosha mkono wake, akaunyoosha ukapona, ukawa mzima kama ule wa pili. Sasa angalia kitu kingine kilichotokea. Mtu ameshaponywa, mkono wake umekaa vizuri. Mstari wa 14 anasema, lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Sasa fikiria, tunatafuta kitu gani kiliwafanya wakemewe na Yesu? Kitu gani kiliwafanya wasikubaliane na Yesu? Kitu gani Yesu hakukubaliana nacho? Wanatoka wanaenda kufanya shauri jinsi ya kumwangamiza Yesu kwa kuwa amemponya mtu siku ya Sabato, kwa kuwa ameruhusu mambo mema kufanyika siku ya Sabato. Kwa hiyo tunaanza kwa kifupi kugundua kwamba hawa watu sio kwamba alichokuwa anafanya Yesu ndio kibaya, lakini mioyoni mwao walikuwa hawampendi Yesu na yale anayofanya. Ndiyo shida ya hawa watu. Wanatoka wanaenda kukaa kikao cha jinsi ya kumkamata na kumuua Yesu. Kwa nini? Kwa sababu anaruhusu mambo mema yafanyike siku ya Sabato. Kwa sababu Yesu anaruhusu mambo yanafanyika siku ya Sabato. Anawezaje kuponya watu siku ya Sabato? Kwa nini Bwana? Kwa hiyo Sabato kwao Mafarisayo, kama nilivyowaambia kwenye kipindi kilichotangulia, kwamba ilihesabika kama Mungu. Yaani walihesabu kama Mungu. Yaani waliheshimu kama wanavyomheshimu Mungu. Wakati mwingine hata waliheshimu kuliko aliyeileta Sabato, yaani Mungu mwenyewe. Sasa wanaenda kufanya kikao wamwangamize. Kwa sababu gani? Hebu mimi na wewe tujaribu kuona hapa. Yesu anamponya mtu aliyekuwa na mkono uliopooza unakaa sawa. Kosa lake nini? Kosa la Yesu hapa nini mpaka wakakae kikao ili wamuue? Endelea kufuatana nami ili tuendelee kuona watu hawa nini Yesu anachowaambia na kitu gani kitatokea. Lakini jambo muhimu ambalo ni la kujifunza hapa ni kwamba Yesu ni Bwana wa Sabato. Anaruhusu mambo mema yafanyike siku ya Sabato. Lakini hawa hawakubaliani naye katika kufanya mambo kama haya. Kwa hivyo mimi na wewe ndugu mpendwa, tutafakari pamoja. Je, kosa ni Yesu au kosa ni hawa wengine? Endelea kufuatana nami tutajua. Endelea kufuatana nami tutajua. Mungu wa mbinguni.